Yes, baada ya vuta ni kuvute kati ya Feisal Fei Toto dhidi ya klabu yake ya zamani, kwa sasa tunaweza kusema hivyo, ya Dar es Salaam Young African, hatimaye mzozo ule umekwisha kumalizika na umemalizika kwa mujibu wa, naweza nikasema kwamba kwa mujibu wa kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuweza kumtaka Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, kuweza kuhakikisha kwamba wanalimaliza sakata hilo, na hatimaye sasa sakata limeisha na Feisal Fei Toto amedondokea kwa wana lambalamba Azam FC. Niko na mchambuzi hapa wa masuala ya soka na tutakwenda kuzungumza machache juu ya swala zima hili la Feisal kuweza kuondoka Dar es Salaam Young African kwa kipindi hiki, na tunafahamu kwamba Azam FC wana wachezaji bora zaidi hususan katika msimu huu tumewaona namna jinsi ambavyo wameweza kuperform licha ya kwamba hawakuweza kufanya vizuri ndani lakini pia nje, kwa maana ya kwamba katika mashindano yale ya kimataifa ya Kafu. Lakini moja kwa moja basi tuzungumze machache hapa kwa habari ya Feisal Fei Toto kuweza kuhama kutoka Yanga kwenda Azam FC. Ni muda sahihi wa Feisal, uamuzi aliochukua ni sahihi kwa upande wake kwa muda ambao yuko nao ukizingatia pia na umri wake?
Yes, kwangu mimi ni muda ambao ni sahihi zaidi na ni muda sahihi kwa aina ya klabu ambayo Feisal ameenda. Unajua Feisal amekaa takriban miezi 6 nadhani nje bila ya kucheza kutokana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea. Lakini nafasi ambayo imetokea leo yeye kujiunga na Azam FC ni muda sahihi kwa sababu ni kipindi ambacho atapata muda mrefu wa kukaa na Azam kwa maandalizi ya msimu unaokuja, lakini atapata muda mzuri wa kuanza na mwalimu mpya ambaye yupo kwenye kikosi cha Azam FC. Lakini pia hajachelewa sana kwa muda ambao amekaa miezi 6, alibahatika kuitwa timu ya taifa, lakini pia ameendelea kufanya mazoezi na vilabu mbalimbali, amekuwa akifanya mazoezi katika gym mbalimbali. Lakini uzuri zaidi ni muda sahihi kwa afya ya mpira.
Okay.
Yaani maamuzi haya yameamuliwa katika wakati sahihi kwa pande zote mbili. Kwa sababu gani nasema ni wakati sahihi? Feisal kutoka Yanga kwenda Azam, inasemekana kwa pande zote mbili kuna makubaliano yamefanyika, mchezaji ameuzwa. Kwa hiyo kama mchezaji ameuzwa, ina maana hajaondoka kama mchezaji huru.
Okay.
Atapata tunasema maslahi ya uhamisho wa mchezaji, lakini pia atapata fedha ya kununuliwa kama mchezaji, na stake zingine zitaendelea.
Okay.
Lakini anaenda Azam FC, timu ambayo inajitafuta. Ni wakati sahihi kabisa, tofauti na angeenda Simba. Simba ni timu ambayo tayari wana ufalme wao. Kwa hiyo lazima angekuwa ni optional player, kwa sababu mwalimu Robertinho kwa muda ambao amekaa na kikosi cha Simba ana idadi ya wachezaji wake ambao anawaamini. Kwa hiyo kwenda kwa Feisal Simba ingekuwa ni optional player, mwalimu aanze kumsoma tena, na ni nani ambaye anakuja kumuondoa katika chemistry ambayo imeshatengenezwa. Tunaona maajabu ya mechi ya juzi, chemistry ambayo imetengenezwa ya mtu kama Peter Banda na Saido Ntibazonkiza. Lakini pale Azam ukiangalia katika eneo la katikati kuna James Akaminko, Aliwi Sandala, Sospeter Bajana, watu kama hao. Lakini kuna kitu ambacho tunasema ni individual brilliance ya mchezaji Feisal Salum. Feisal akiwa Yanga amecheza kama kiungo mshambuliaji, amecheza pia kama false ten na ambayo imekuwa ikilipa sana kwenye klabu alikuwa anaitumia. Kwa sababu gani? Ukimchukua mtu kama Akaminko, ukimweka na Feisal, wote ni good passers, ni good dribblers, lakini Feisal amewazidi kitu kimoja cha ziada.
Okay.
Long ranger. Ni mchezaji ambaye anatumia second balls, mentality yake iko settled kwenye second balls. Kwa hiyo akienda pale kuna tofauti ya haraka sana ambayo utaiona, kuwa na Akaminko kwenye kikosi, kuwa na Aliwi Sandala, lakini kuwa na Feisal katika kikosi. Kwa hiyo nadhani mwalimu wa Azam kama ni mwalimu ambaye anahitaji tunasema possessing club, timu ambayo inaweza kumiliki mpira. Kwa Feisal ameenda kumrahisishia kazi, na Azam inaweza ikawa inacheza much offensive na vizuri zaidi kama mwalimu atakuwa na matumizi sahihi ya Feisal Salum pamoja na James Akaminko.
Okay.
Yani
Nikukatishe kidogo hapo, nikurudishe nyuma kidogo juu ya swala zima hili la sakata na jinsi ambavyo limefukuta kwa muda mrefu kidogo. Limechukua muda kidogo kwa viongozi wa Yanga kuweza kufanya maamuzi, jambo ambalo limepelekea Mheshimiwa Rais baada ya kutoa kauli tumeona maamuzi yamefanyika. Lakini hapo nyuma Feisal alitamani kuenda kasi ili kusudi kuweza kutafuta ufumbuzi kwa baadhi ya viongozi wa klabu mbalimbali hapa Tanzania. Hii changamoto unaitazamaje au una neno gani la kuweza kuzungumza kwa viongozi wa soka ambao tunao, kwa sababu jambo hili na imani kama lingekuwa limeisha lingetakiwa liishe mapema tu na mchezaji akawa huru, lakini mpaka kauli ya Mheshimiwa Rais inakuja kutoka ndio jambo hili linakwenda kuisha.
Tatizo kubwa na la kwanza Kuna viongozi wa mpira wasiokuwa watu wa mpira. Hilo ndio tatizo la kwanza. Na kwa nini nazungumza kauli hiyo? Hawa viongozi wa mpira wasiokuwa watu wa mpira wanaishi katika dunia ya mpira na hofu za kimpira. Yaani kwamba leo namwachia Feisal amegoma, anavunja mkataba, aende Azam, aende Simba, atanidhuru mimi. Lakini yote hayo yanasababishwa na nini? Uwekezaji mbovu katika vilabu hivi. Timu hazina pesa. Kwa hiyo ukipata a potential player, utakachofanya cha kwanza ni kumlinda kwa namna yoyote.
Yoyote.
Haikuwa health hata kidogo. Tulishawahi kuzungumza tukasema hili sio jambo ambalo linaleta afya ya mpira. Mimi nakumbuka wiki 2 zilizopita nilifunga mjadala wa Feisal Salum na klabu ya Yanga. Nikasema sihitaji tena kusikia mjadala wowote wala kuuzungumzia wa Feisal Salum kuhusiana na mashauri yaliyokuwa yanaendelea. Kwa sababu ukiangalia ili swala limeamuliwa na kiongozi wa kisiasa. Even ni rais wa nchi, lakini haibadiliki.
Siasa
Ni kiongozi wa kisiasa. Itaendelea kubaki hivyo.
Sawa.
Lakini wakati kiongozi wa kisiasa anatoa wito, viongozi wa mpira walishindwa kutumia sheria. Ukiangalia kesi ya Feisal ilikuwa ina trap ndogo sana. Yanga wamepeleka kesi ya kuvunjwa mkataba, wakajibiwa uhalali wa mkataba. Mchezaji amepeleka kesi ya kuomba kuvunja mkataba, akajibiwa uhalali wa mkataba. Unajiuliza, hii kamati ambayo leo imekuja kufikia makubaliano baada ya wito wa rais, nyuma walikuwa wanashindwa kutumia busara gani kumaliza kesi hiyo? Kwa hiyo tatizo kubwa ni kuwa na watu wa mpira wasiojua mpira, bali wenye kuzungumza, labda wenye kutumia fedha na vitu kama hivyo, si ndio?
Sawa. Sasa Azam FC umefanikiwa kuipata saini ya Feisal Fei Toto. Naamini hakuna timu ambayo ilikuwa haimhitaji Feisal Fei Toto. Umempata Feisal. Unaitazama vipi Azam hapa katika ligi ya ndani, lakini pia kimataifa zaidi?
Kuongezeka kwa mchezaji mmoja, uwezo wake binafsi ni jambo ambalo ni gumu sana kulizungumza, especially kwenye timu kama ya Azam. Kwa haraka haraka unaweza uka mention majina, nimetoka kumzungumza Akaminko, Aliwi Sandala na wengine, ukaona kwamba Azam inaweza ikawa ni timu moja ambayo inatisha sana, lakini ikaja kuwa ni timu moja bado ya kawaida. Kwa sababu gani? In a football tunazungumza kuhusiana na chemistry. Na chemistry is not an overnight process. Si jambo la leo kumsajili Feisal, kesho tukiamka asubuhi Feisal iweke Azam pale inapotakiwa. Hapana, ni timu ambayo inahitajika kujengwa. Feisal ajue Akaminko movement zake zikoje, Idrisa Ilunga Mbombo anachezaje, Prince Mpumelelo anachezaje, nyuma yao kuna mabeki wanaochezaje. Kwa hiyo ni process kidogo ambayo ni ndefu, lakini nilikuwa nataka kuzungumza awali kuhusiana na matumizi ya James Akaminko na Feisal Salum. Mimi nikiwa nimepewa nafasi kwa mfano ya kuwa mwalimu wa Azam, nitatumia viungo wachezeshaji wote wawili. Feisal at the same time na James Akaminko.
Akaminko.
Watakuwa wanatoka pacha wakicheza, yani wanakuwa kama attacking midfielder, mbele yao wanacheza striker mmoja ambaye ni final finisher. Hiyo ni nzuri kwa sababu gani? Una fullbacks ambao ni bora kwenye overlap na kupandisha mashambulizi. Una viungo wawili ambao wenyewe ni bora sana katika kumiliki mpira, kupiga pasi, kufanya striking, si ndio?
Ndio.
Una mshambuliaji ambaye ni hatari sana, unaokopai kuanzia safu ya kiungo ya timu pinzani mpaka mabeki wao kuwanyima uhuru. Kwa hiyo unacheza offensive, lakini tunasema indirect defensive. Kwa hiyo Azam kama mwalimu atakuwa na matumizi sahihi, watakuwa na timu bora sana.
Bana, iko hivyo. Na kwa kuhitimisha basi, Azam FC wanakwenda kukutana na Yanga Mkwakwani katika mechi ya fainali ya kombe la Azam. Mtazamo wako katika fainali hii ambapo tuna ni siku chache tu kutokea sasa, fainali hii inakwenda kupigwa pale Mkwakwani.
Kwa mtazamo wangu ni kombe lingine ambalo mimi kama mimi, it's my own opinion, nisije nikanukuliwa vibaya, ni kombe ambalo nampa Yanga kwa asilimia 80. Kwa sababu moja rahisi sana. Yanga amekosa ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Akili yake, nguvu yake yote amehamishia katika shirikisho ya nyumbani. Lakini unarudi kwa Azam. Just look at Azam, wana determination gani katika eneo, wana focus gani kwenye kutaka mambo? Uwezo wao wa kutaka mambo ni mdogo sana. Mdogo sana.
Ni mdogo, lakini umemudu kuwatoa majiant wa Tanzania, Simba Sports Club.
Simba walikuwa lazy katika ile game. Simba wangekuwa strong kama wanavyocheza na Azam, ingekuwa ni mechi rahisi kwao. Unaangalia aina ya magoli ambayo Azam amefunga, unaangalia aina ya play ambayo Azam walicheza katika ule mchezo, unakuja kuangalia Yanga ambavyo amekuwa anacheza kwa siku za karibuni, utaweza kugundua kwamba ni mchezo ambao kwa kweli mimi kwa upande wangu sioni nafasi ya kumpa Azam. Maybe football iamue kwa heshima yake.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Shukran sana.
Asante sana. Mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kwamba umeendelea kututazama, na zaidi basi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili kusudi taarifa mbalimbali ziweze kukufikia. Asante sana.